With me in the office. How do you want me to get satisfaction? How do you expect us to have another child?
Don't you know this is not...
Oh, please don't tell me that.
Ta façon d'aimer, doudou, c'est pas gentil, c'est pas gentil, vraiment facile.
Ni matumaini yangu umekuwa na mchana mwema Jumatano ya leo, ikiwa ni tarehe 9 mwezi ni wa 3. Karibu kwa habari za Boss saa moja. Jina langu ni Judy Ngongodi Kiongo na anayenisaidia kwa lugha ishara ni Felix Otieno. Karibu. Moja kwa moja katika habari zetu, viongozi na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Mombasa wameomba idara ya usalama kushirikiana nao kutoa bodaboda wahalifu kwenye sekta hiyo badala ya kutatiza sekta nzima. Wakiongea kwenye afisi yao eneo la Makupa baada ya msako na operesheni ya kuwakamata bodaboda nchini kutokana na amri ya Rais Uhuru Kenyatta, mwenyekiti wa wahudumu na wa bodaboda amesema sio bodaboda wote ambao ni wabaya.
Kutokea ile kisanga ambayo ilikuwa pale Nairobi. Sisi kama viongozi wa Mombasa, kwa niaba ya bodaboda wote Mombasa, jambo la kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushtumu ile kitendo vilivyo, kwamba ile kitendo ilifanyika pale Nairobi kwa yule mama haikuwa kitendo kizuri. Tunaipinga, tunailaani vikali kama wanabodaboda Mombasa. Na sisi tunaunga mkono Mheshimiwa Rais ya kwamba kama viongozi lazima tukae chini na tutafuta mwafaka, suluhu la kudumu ili sekta izidi kuheshimiwa, maana ni sekta kubwa sana.
Dhambi. We as County 001, sisi tumejipanga na hatutaki ile shida ambayo tulipitia kitambo irudie. We as a sekta ya bodaboda tumekuwa connection vizuri na kitengo ya usalama na tunapeana information vizuri kwa kitengo ya usalama kwa ajili ya kwamba tunaweka mkutano na tunajadiliana mambo mengi ambaye siwezi kusema mbele ya media kwa sababu wamejua sana sana. County commander amejua, county commissioner amejua, most PDs wote wa sub county zote wamejua hatua ambayo tumepiga. Kama msako inaenda kufanyika, before wafanye msako wakutane na leaders wa bodaboda Mombasa, waambie ya kwamba mapa mahali kuna nini utovu ya usalama, na waingie pale wafanye msako kupitia kwa viongozi wa nini wa bodaboda, kutoa maskari waingie mashinani kuvuruga amani yetu, itatoa ile uaminifu ambayo tumeweka katikati ya bodaboda na viongozi wetu wa nini ya usalama. Hatutaki mambo kama hayo. Sisi kama Mombasa, umejua ya kwamba tumetoa wakali kwanza, hawako ndani ya Mombasa saa hii, tunafanya kazi 24 hours. We are security in this county of Mombasa.
I believe, as you can see, as you can witness for yourselves, today we are here to enforce the law, the rule of law, of course, as far as the Traffic Act 403, Act 403 laws of Kenya is concerned. And the crackdown, as you have witnessed, is targeting. We are targeting those who are flouting the rules, those who are flouting the rules, the laws of this land. And I want to tell Kenyans, and especially those who are in Mombasa, that you have nothing to fear if you know everything, every document, every required traffic law is up to date. You have nothing to fear. Just move on. This is just a normal Crackdown.
Na katika habari zingine, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameagiza usajili mpya wa wahudumu wote wa bodaboda kuanzia tarehe 21 mwezi huu. Kwenye mkutano na viongozi wa wahudumu wa bodaboda ambao ulihudhuriwa pia na mawaziri Joe Mucheru, James Macharia na katibu wa usalama Karanja Kibicho, Matiang'i amesema usajili huo utaendelea kwa miezi miwili na mikakati mipya itawekwa ili kuondoa wahuni kwenye sekta hiyo.
Wahudumu wa bodaboda wana siku 60 za kujisajili na kupata leseni ya biashara yao, ambapo usajili huo unatarajiwa kuanza rasmi tarehe 21 mwezi huu na utafanyika katika vituo vyote vya huduma za serikali kote nchini.
Every boda boda rider should be licensed. Kila mtu wa boda boda awe licensed. We now want to insist that within the period of registration, because we will open the books on 21st of March, and we will do this exercise for 60 days consistently. Within those 60 days, please make sure you have a smart rider's license. Smart rider's license. And in that process, when you are getting that smart rider's license, we will also make sure that you are belong to a circle.
Akizungumza kwenye mkutano na viongozi wa wahudumu hao, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kuondolewa kwa shilingi 5,800 walizokuwa wakitozwa kama ada ya usajili.
Boda boda awe licensed. And I know, let's be frank. Tumekuwa tukisema, oh, unajua pesa ya kulipa license hii 5,800 ni mingi. Today, the news I want to give you is this. His Excellency President Uhuru Kenyatta has waived all that fees. You will be registered for free. So, hakuna maneno ya 5,800. Njau, si unasikia? Huyu mtu wa NTSA ako hapa, hakuna kuitisha 5,800. President amesema free registration.
Kwa upande wake, kiongozi wa wahudumu hao ameomba msamaha kwa kitendo cha kinyama kilichotekelezwa na baadhi yao siku ya Ijumaa katika barabara ya Wangari Maathai, ambapo walimdhalilisha mwanadada mmoja kwa madai ya kuhusika kwenye ajali ya kumgonga mmoja wao.
Omba msamaha kwa rais. Aende waziri aende atuombee msamaha. Na mmekubali watu watabadilika. Na nyinyi kama viongozi mtahakikisha wale watu wote wabaya wako ndani yetu wametolewa. Mtu akikataa ni kushtakiwa kwa polisi. Because you have the powers. The IG is here and he is ready to work with us. Kama hangekuwa anataka kutusaidia hangekuwa hapa. Waziri kama angetaka kusaidia hangekuwa hapa. But they are here with us to understand and remove the problems zenye natusumbua, because most of us ni watu wazuri.
Aidha, Matiang'i ameagiza wakuu wa mikoa kufanya vikao na wahudumu hao kila mwezi ili kujua matatizo yao, huku akisema kuwa sekta hiyo inatumiwa sana na wanasiasa na kuwataka kuepukana na vitendo kama hivyo.
Effective now, I would like the Regional Commissioner for Nairobi, Mr. Thuku, who is here. I want you on a monthly basis, get the county officials of Boda Boda. Unakuwa na mkutano nao. They give you their challenges, everything, every month. Unawaita. By the time you leave here today, you should have all their numbers, you know them, you sit down with them. If they have any issues, the chairman of the Boda Boda Association in Nairobi should be able to call you if there is a problem. Munaongea na yeye. And this thing is cascaded across the country. In Jega, you tell all county, regional commissioners and county commissioners. Every regional commissioner, if you finish your election structures and so on to the ground, every regional commissioner must know who is their regional chairperson of Boda Boda. Every county commissioner must know who is their county Boda Boda chairperson. They must talk to them and hold meetings with them on a monthly basis. This strange political phenomenon that I'm not able to understand. And we are driving our country down the drain, sisi wenyewe. Where people go, they bribe these boda boda riders around.
Tukiachana na hayo basi, viongozi wa kike eneo la Pwani wameitaka bunge la kitaifa kuunda sheria ya kuhakikisha kanuni ya theluthi mbili ya kijinsia katika nafasi za uongozi serikalini inatekelezwa kikamilifu. Viongozi hao wamehimiza wanawake kujitokeza kwa wingi katika kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi bila uoga.
Mwanamke anapata nafasi pale. Kwa hivyo pia ningeomba kama inawezekana, kabla hata wakati wa elections kukuwe na mabadiliko ambao pia mwanamke anapata nafasi nusu nusu ya kujiunga katika zile vyama, ya kupata pia nafasi ya uongozi, ili mama zetu wengi waingie katika ule uongozi, tupate kusaidiana kule mbele.
Kulingana na kipengele cha 27 cha katiba, kila mtu ako na usawa mbele ya sheria, lakini kihistoria wanawake wengi wametengwa kisiasa katika nchi yetu, na ili kuhakikisha hii haki imetekelezwa ni lazima bunge litengeze sheria ambazo zitaleta usawa kwa kila jinsia.
Tunajua maisha ya Wakenya na maisha haswa ya kila nchi mengi kabisa yanaongozwa na siasa, na maamuzi mengi yanafanywa katika nyanja za kisiasa. Hivyo basi ni kuhimiza kina mama ya kwamba sote tuweze kupigania viti vyote, na haswa sote tusiende tu kwa kiti ya kina mama ama women representative. Tuseme ati wamama wote tunapigania kiti hiyo. Hii kiti ya women representative is an affirmative seat.
So ni lazima kuwe na dhamira ya kisiasa ama kwa kimombo political will. Na kukosa hii political will ni kwa sababu taasubi ya kiume imekithiri katika nchi yetu. So ni lazima tupunguze ama tumalize hii taasubi ya kiume na kutambua thamani ya katiba ya inclusion and non-discrimination.
Wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa wamemtaka Gavana Ali Hassan Joho kuwajibika kwa kuwalipa mishahara yao ya miezi miwili kabla ya kurejea kazini, huku wakikashifu vitendo vya kaunti hiyo vya kutishia wahudumu wa afya walioko masomoni katika nchi za kigeni.
Mgomo huu ambao unaingia siku ya tatu hii leo umechangiwa na ucheleweshaji wa mishahara ya wahudumu wa afya kwa takribani ya miezi miwili, huku kaunti ya Mombasa ikilaumiwa kwa kuwatelekeza wafanyakazi hao.
Hatujaweza kuwa na solution yoyote, lakini sisi tunachodai tumesema vizuri, tunadai mshahara. Hatutaki mapendeleo yoyote, hatutaki favor. Lakini cha ajabu ni kwamba mwajiri wetu badala ya kusikia kilio chetu, badala ya kutuleta katika meza ya majadiliano, na kwa mishahara hatutaweza kujadiliana kwa sababu tutajadiliana nini ama tutajadiliana mishahara ipunguzwe? Kwa sasa hivi tunahitaji mishahara yetu ilipwe 100% na remittances zote zifanywe 100%.
Wahudumu hao pia wamedai kwamba uongozi wa kaunti ya Mombasa unazidi kuwapa vitisho wahudumu wa afya walioko masomoni katika nchi za kigeni, ilhali watakaporudi kaunti hiyo itapata manufaa katika sekta ya afya.
Tumeona katika mitandao na mambo mengi vitisho ambavyo serikali ya jimbo la Mombasa imetoa. Imetoa vitisho kwa wenzetu ambao wameenda kusoma kule nje, imetoa vitisho pia kuweza kufuta watu hapa ambao wameajiriwa. Therefore, wale ambao wameenda kusoma madaktari kule nje hawajaenda kusoma masomo yao, wameenda kusoma waweze kutumikia jimbo la Mombasa. Na kwa hivyo tunapoona mwajiri akitoa vitisho ya kwamba atawarudisha, ya kwamba atawafuta kazi, na wale walikoenda kule kusoma wameenda kusoma kwa ajili ya manufaa ya jimbo la Mombasa. Kwa hivyo tungesema mwajiri atuache kututisha. Vitisho tunavyohitaji ni vitisho vya akaunti za benki.
Wauguzi hao wamewataka wakazi wa kaunti ya Mombasa kusaka matibabu katika kaunti jirani na kuacha kuwakashifu, huku wakiwataka wakazi hao kuwakashifu viongozi wao ambao wamezembea katika utendakazi wao.
And us, we belong to the public, and we know that our people are also suffering, but we encourage the general public that you can seek the services in Kilifi County, they are not on strike, Kwale County, they are not on strike. And we also appeal to the public not to view us on the wrong side, but we are also human beings. We also depend on the salaries, we also depend on these loans to survive. We appeal to them to talk to their leaders that they elected, the MCAs, the MPs, the governor, to break this stalemate so that we can resume our work. We still appeal that the general public to bear with us and also to join us as they speak to their leaders whom they elected, to also break this stalemate that we can get back to work. Thank
Aidha, wamesema kwamba kuna baadhi ya vitengo ambavyo vinatoa huduma kwa wagonjwa licha ya mgomo kuendelea.
Kasoro zile tunaweza kusema zile ambazo ni critical. Kuna kama ICU bado inaendelea, alafu tuko na kliniki kama ile ya wagonjwa wenye virusi vya ukimwi, na pia tuko na kliniki zile za wagonjwa wa TB kwa under contract basis, ndio ambao wanaendelea na casuals, ndio ambao wanaendelea kupeana zile services ambazo Haziwezi kukaa bila kutekelezwa.
Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.
Tukisonga mbele, ubomozi unaoendelea eneo la Mukuru kwa Njenga katika kaunti ya Nairobi umezua hali ya wasiwasi miongoni mwa wakazi pamoja na wamiliki wa nyumba hizo ambao wamedai ubomozi huo hufanyika wakati wa usiku na watu wasiojulikana.
Visa vya kuvamiwa kwa wakazi wa Mukuru kwa Njenga na kufurushwa kwao pasipo ilani hitajika au hata mawasiliano kutoka kwa mwenye nyumba vimeongezeka hivi karibuni, hali ambayo imewatia hofu wengi wa wakazi wa eneo hilo.
Mimi nilikuwa nimelala nikasikia mwendo wa saa 5:30 wakufukuzana na wapangaji hapa.
Wakazi hawa wa jumba linalomilikiwa na Bwana Peter Njenga na mkewe walivamiwa usiku wa manane na watu wasiowajua, huku wakidai kwamba eneo hilo tayari limekwisha nunuliwa.
Nasema ni agent wa mwenye shamba na hapa hakuna mtu ako na title.
Nikafuatilia ni nani huyo. Kuna mtu anaitwa Shem ambaye ni broker wa hii area. Akakuja akatisha plot za tenant wangu akawaambia wahame.
Baada ya wapangaji hawa kulalama, vijana hao barobaro waliowasili kubomoa bomoa waliwapa kila mtu 8,000 ili waende kutafuta upangaji kwengine, fedha hizo zikigharamia kodi yao ya nyumba.
After kusema tutoke, hapo ndo walisema kila mtu atarudishiwa pesa yake aende atafute nyumba ingine saa hiyo hiyo hiyo. Kila tenant alikuwa anapewa ile 8,000.
Ni kisa cha kusikitisha mno kwa wamiliki hao wa nyumba ambao wamemiliki kwa miaka 20 sasa, ila leo hii nyumba hiyo haipo tena kutokana na unyakuzi unaoendelea eneo hilo.
So hawa watu walibomoa, walikuja wakatoanisha nyumba, na hawa watu ni cartel, wanasema wameuza ploti. Wanasema ati ploti imeuziwa mtu mwingine. Na kusema ukweli, hii ploti tulipata 202.
Na licha ya kuripotiwa kwa swala hili kwa maafisa wa polisi tangu mwaka jana, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ili kuzuia ubomozi huo.
Nimekaa hapa tangu hiyo miaka mpaka juzi last year 2021, ambapo December nilipata ujumbe tenant yangu wameongeleshwa kwamba wanafaa wahame.
Tenant vile aliniambia, nikamwambia usitoke, hakuna, mimi ndio mwenye nyumba, hakuna mtu anafaa kukupea notice ya kuhama na sijakupea idhini ya kuhama.
Vijana hao waling'oa milango yote ya nyumba hiyo na kuhamisha wapangaji wote, jamaa mmoja kwa jina Shem akitajwa na wengi kwa kutoa vitisho na kuongoza shughuli nzima ya ubomozi.
Chief, hakuna kitu ilifanyika kwa upande wa serikali, hakuna hata mmoja alikuja hapa kwa scene, hata mmoja. Nikajaribu kuongea na watu wengi huku area, lakini hao watu walikuwa wamejihami sana, hakuna mtu angeweza kuwashika, hakuna mtu angezuia.
Baadhi ya waathiriwa wa shughuli hii nzima ya bomoa bomoa wanalaumu wamiliki watatu wa kibinafsi, wakidai kuwa wamiliki hao wanashirikiana na uongozi wa eneo hilo ili kuwanyang'anya mashamba pamoja na nyumba. Kilio chao kikiwa kutatuliwa kwa swala hili mara moja na haki kutendeka. Nikiripotia runinga ya Boss, naitwa Miriam Diti.
Wazee kutoka Ngome na Mwangaza, eneo bunge la Mbeere Kusini, wameungana kueneza wito wa amani kati ya jamii nne kuu zinazoishi eneo hilo ili kumaliza mgawanyiko na uhasama ambao umekuwa ukishuhudiwa hususan taifa linapokaribia uchaguzi mkuu.
Kile ambacho tumekusanyika mahali hapa, tuko na kitu kimoja na lengo moja, ni ya kwamba Mbeere South imewachwa nyuma sana katika maendeleo. Tunataka kuendelea mbele na maendeleo, lakini wale viongozi ambao wanatuongoza tukapatia kura hawatuongozi vile inastahili.
Hakuna nafasi ya ukabila, hakuna nafasi ya mambo kusema, mtu kusema ati yeye ni ya klani fulani achaguliwe na watu.
Tunaona watu wamegawanyika sana kwa sababu wale wanatuongoza wakati huu sana sana, yule mjumbe wetu saa hii anaonekana afuatilii sana mambo ya kuleta watu pamoja.
Sasa hii mambo ya ukabila hiyo ndio ile vita tuko naye.
Nimeonelea yule ambaye amechagua kuwa anatumikia watu wote, huyo ndio tunaamini anaweza kuleta maendeleo katika Mbeere. Mbeere.
Na kwingineko, wanafunzi wa darasa la 8 wakiwa wametamatisha mtihani wa kitaifa hii leo katika eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wamehamasishwa na washikadau mbalimbali wa elimu katika hafla ya kuwaaga. Aidha, watahiniwa eneo hilo ambao watafaulu katika mtihani huo ambao majibu yake yanatarajiwa ndani ya majuma mawili watafadhiliwa na kampuni ya Trans Africa.
Na nyinyi wawapatie wasia ambao utawabeba kutoka hapa mpaka shule zifunguliwe.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Vision of Hope Jomvu, kaunti ya Mombasa wamehamasishwa baada ya kumaliza mtihani wao wa kitaifa hii leo. Wawakilishi kutoka kampuni ya Trans Africa Motors wametoa ushauri kwa wanafunzi hao huku wakiwaomba wasipoteze mwelekeo katika masomo yao baadaye.
Ningeomba vijana waangalie sana masomo yao na wajaribu kuzingatia haya masomo ndio mwelekeo wao wa mbeleni. Akifanya vizuri maisha yake yatakuwa mazuri.
Nimefurahi sana leo kuhudhuria farewell ya watoto ambao wamemaliza KCPE, na muhimu sana sana nimekuja kuwapa moyo kuwa kutoka katika familia ambayo haijiwezi sio mwisho wa maisha. Ni muhimu kufanya bidii na kujitambua kila saa, na ujikumbushe kuwa wewe ndio the change that you want to be.
Kile ambacho tunakiomba katika jamii na serikali ni kwamba hawa watoto bado wanatuhitaji, wanahitaji usaidizi wa hali moja ama nyingine. Ndiposa leo tumeweza baada ya mtihani kuweza kutenga nafasi na kuzungumza na washikadau tofauti tofauti. Leo tuko na ndugu zetu kutoka kampuni ya Trans Africa Motors ambao tumewaita mahususi kwa kuzungumza na watoto, kuwapatia moyo na kuwahakikishia kwamba wako pamoja na wao, na iendapo kutakuwa na changamoto moja ama nyingine katika hali zao za kimasomo, tutaweza kushirikiana kama jamii.
Wanafunzi wanahitaji vikao kama hivi ili wapate kuelezwa maisha ya mbele na maisha namna gani yanaendelea baada washamaliza mitihani yao ya KCPE, na wengine ambao kwamba pengine hawako hapa lakini na watamaliza mitihani yao ya KCSE.
Aidha, wanafunzi wa kike wameonywa kutojihusisha na shughuli ambazo ziko kinyume na maadili ili kuepuka mimba za mapema.
Kama hapa mtaani naona mimba za mapema ndio zipo nyingi, nimeona ni vizuri tuje tuwakumbushe watoto kuwa wasihudhurie disco matanga. Hapo ni hatari kwa sababu wengi sana wanapata faragha nao, ambapo vijana wa mtaani ni wavutaji bangi, wenye kula mogoka. So watoto wanadanganyika rahisi sana kwa shilingi 50 au hata shilingi 10, pesa ndogo kabisa. Mtu anamharibia maisha yake kabisa, anashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ni wachache sana ambao wakitiwa mimba watazaa kisha warudi kusoma.
Ushauri watoto wa kike haswa katika umri ambao katika miaka 13,
Kutokubali kujihusisha katika uchochezi wa vita vya kisiasa, bali kujihusisha na shughuli za kimasomo ili kuepukana na balaa.
mambo ya siasa yatawakumba katika huu mwaka huu, na kama ujuavyo uchaguzi wetu ndio huu unakaribia na umewapata katika huu muda. Kwa hivyo naomba msijitahidi, msiingilie mambo hayo, bado nyinyi hamjafikia hapo.
Wakati huu ambao kwamba ni wakati wa siasa, watatumiwa na wanasiasa wengi sana isipochunga, na watatumiwa na wale watu ambao kwamba ni campaigners hao wanasiasa, ili kusudi wataka pengine kuonyesha namba zao ni nyingi na kuleta fujo na vurugu katika mitaa yetu. Lazima wanafunzi na wazazi waweze kuwachunga watoto wao, na wanafunzi waweze kujiangalia wao wenyewe, wasiweze kutumiwa na wanasiasa kama hawa.
Katika vijana wale wanatumiwa na wanasiasa ni kuwa waseme na njaa yao, kwa sababu kama sio ile shilingi 200 unapata ungedanganywa. Kwa hivyo mtu aridhike na pahali yuko na ajaribu kujitafutia daily bread.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Hassan Twamimu.
Maneno ambayo itakawabeba hata kule mbele. Pili, nyinyi pia kama
Mtazamaji, tuchukue pumziko fupi, lakini usiende mbali, maanake mwanaspoti wetu Collins Zewedi ajitayarisha pale kukuletea habari za michezo.
See?
In fact, you are everything I ever wanted in a woman.
I think your husband is having an affair.
I'm so far in this marriage. Oh.
See, these things happen in Nollywood movies.
I've discovered that you're a witch.
Why don't you have a single drop of human sympathy?
The fact that I've been polite with you all these years doesn't mean I'm afraid of you.
You better take care to whoever that is responsible for that pregnancy. We don't have a bastard in our family.
I will not be here and allow that useless girl tear my family apart.
Point of correction. I am not abandoning my own family.
What is it? Shh. Frank, you won't sleep with me, your wife in the house. You won't sleep with me in the office. How do you want me to get satisfaction? How do you expect us to have another child?
Don't you know this is not?
Oh, please don't tell me that.
Ta façon d'aimer, doudou, c'est pas gentil, c'est pas gentil, vraiment facile.
Nadina yo, Nadina yo, yo.
Nayebaki suka sikotingama e ya ngai na mobali na ngai pontalo moka bamama tobalana tosukisa bilobelango ya bato likwela ya ngai na sheri suka lilitama.
Boss TV, where inspiration strikes. Boss TV, where inspiration strikes.
Sia mtu timoshi wala sehemu kiraka. Jamani, madege mengi mpaka hili nalo dege. Dege tena dege lisoliwa.
Hello kids, Boss TV is finally here and we are mindful of you. Every Saturday we bring you an educational, inspiring and entertaining kids show known as The Tutus Club.
I am special as I can be. I am special, I am me.
We will showcase amazing kids' talents, fascinating stories, the toughest tongue twisters, and not forgetting the Teen Talk Show.
Baby shark, baby shark, baby shark.
Naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika habari zetu za michezo. Tuanze na hapa nchini Kenya ambapo timu ya soka ya wanawake ya Vihiga Queens imeorodheshwa nafasi ya 8 barani Afrika na 165 duniani kwa kuzoa alama 85 katika msimamo wa fani hiyo ambayo imetolewa na shirikisho la soka duniani la historia na twakimu. Hii ni baada ya kufanya vyema kwenye mechi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA jijini Nairobi kuwania tiketi ya kushiriki shindano la klabu bingwa Afrika CAF lililoandaliwa nchini Misri.
Na mpenzi mtazamaji, hiyo ni mechi ambayo Vihiga Queens iliweza kushinda takriban magoli 11-0. Tuelekee kwingine, ni kwamba kamati shikilizi inayosimamia soka nchini leo iliandaa mkutano na maafisa kutoka matawi yote nchini FKF katika uga wa kitaifa wa Nyayo kuzungumza kuhusiana na mustakabali wa soka nchini. Mkutano huo uliandaliwa baada ya shirikisho la soka duniani FIFA kupiga Kenya marufuku ya kushiriki mechi za kimataifa baada ya serikali kuvunja FKF. Hata hivyo, baada ya kibano hicho, mikakati kabambe imewekwa ili kuhakikisha kwamba inaafikiana na FIFA. Wacha tuone jinsi ambavyo Hamina aliweza kuzungumza wakati FIFA ilipotoa kibano na kabla ya kutoa kibano.
The current officials of FKF be removed from office to pave way for further investigations pending conclusion. 3, a caretaker committee be appointed to manage the affairs of FKF for a period not exceeding 6 months.
We had to suspend two of our member associations, Kenya and Zimbabwe, both for government interference in the activities of the football association. So these associations are suspended from all footballing activities with immediate effect, and they know what needs to be done for them to be readmitted or for the suspension to be lifted.
FIFA, to a certain extent, also saw the need for us to clean up house. And so I think that's what I'm going to say. We are going to clean up house. Like I said, we're not turning back. And as soon as we're ready, we'll of course invite FIFA. We'll of course invite FIFA. We are scheduled to have some discussions over the next few days. We'll have those. And then just wait for the mandate to be concluded. There is a mandate that was given to the caretaker committee. It's a very clear one. I think it has been out there. You've all seen it. It has to be concluded. It has to be concluded before any changes to the manner in which we are going to conduct this happens. After we're ready, of course, we'll have conversations with FIFA. We will agree on a way forward together. If necessary, we will conduct some of the next steps together. But we can't do that until we're ready.
Na mpenzi mtazamaji, tuvuke hadi ughaibuni, ni kwamba hapo jana